Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumapili ya tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali ungana na familia kubwa ya Toka Zamani TV kwa kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni Dr. Mpango ainadi Tanzania kiutalii. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wachambuzi wapigilia msumari maoni kikosi kazi, habari katika ukurasa wa pili. Samia ateua mganga mkuu mpya, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wake wa mbele, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Royal Tour yaongeza watalii mapato Zanzibar, habari katika ukurasa wa 19. NFRA yaleta nafuu bei ya nafaka, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika Chongolo aonya fitina uchaguzi CCM, habari katika ukurasa wa tatu. Serikali yataka mwarobaini matumizi mkaa kuni, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika upasuaji wa watoto 40 JKCI waokoa bilioni 1, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili leo ni mapya yaibuka ripoti kikosi kazi, Chadema yaiponda kutokata kiu hoja gharama zilizotumika, ACT CUF NCCR vyaona njia vikitoa angalizo kwa utekelezaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Maalim Seif akumbukwa, mfumo wa elimu watajwa tena, habari ni katika ukurasa wa 25 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika moto mlima Kilimanjaro, raia askari 320 wa ukabili, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Safari ya saa 72 za hatari polini na Wangindo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kauli 6 zinavyochangia kuharibu malezi ya watoto, habari katika ukurasa wa 6. Chongolo, rushwa ni tatizo CCM, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti maalum siri wanaume kufa mapema, madaktari bingwa wanasaikolojia wafichua yaliyojificha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika magonjwa 10 na namna ambavyo yanawaathiri wanawake pamoja na wanaume. Gazeti Nipashe limeandika moto waibuka tena mlima Kilimanjaro, habari katika ukurasa wa pili. Chadema yakosoa ripoti ya kikosi kazi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika CCM yabaini tatizo kwa wanachama wenye nguvu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Simba Sports Club Yanga hesabu uwanjani, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga dhidi ya Simba leo kwa Mkapa, salama yenu labda msije, rekodi tamu za koleza moto, mastaa wawekewa mamilioni, Yanga mzuka mwingi, Simba nako balaa tupu. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mashabiki 60,000 wanatarajiwa kuhudhuria mchezo huo, mchezo utakaopigwa saa 11 kamili jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika Mpenja kuna mtu anapigwa 2-1, habari ni katika ukurasa wa 9. Zaha aonywa Arsenal, habari ni katika ukurasa wa 8. Wasomaji watabiri matokeo ya dabi ndani, habari katika ukurasa wa 7. Da Serengeti Girls, mtu wa mpira, hadithi ya msala, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ligi kuu England leo Jumapili ni Tottenham vs Newcastle United saa 12:30 jioni, uwanja wa Tottenham Hotspur. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Yanga dhidi ya Simba saa 11 kamili jioni, afe kipa afe beki tunao leo. Yanga yamaliza mchezo mapema, Firi awekewa ulinzi mkali. Habari kwa urefu zaidi zinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Sport Extra ambalo lenyewe husema ni uhondo tu. Ukipata nakala yako utasoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Sport Raha lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni njooni muone wanavyokufa, ni bato la Firi na Mayele, Chama na Aziz Ki, vita ya ufalme. Nabi asema Yanga washangilie tu, Mgunda awaita mashabiki uwanjani. Ni takwimu za Simba na Yanga 2022 zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Raha. Sport Raha limeandika Arsenal Man City vitani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga moto, Simba moto, Zuchu shavu tuzo Afrima, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mkude wasituzoee, Kisinda full mzuka. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Raha. Sport Raha limeandika fuatilia tamthilia ya Huba na Jua Kali ndani katika ukurasa wa 8 hadi ukurasa wa 9 wa gazeti Sport Raha. Burudiko tosha, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti hili linakamilisha udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.